Mfululizo au unafikiri labda changamoto kwa upande wenu iko sehemu gani mpaka umefungwa mara sita mfululizo?
Changamoto kwa upande wa kwetu Simba wanarelax sana.
Wana relax.
Sana. Kwa sababu hawajitumi kama Yanga. Yanga hapo sio wazuri, lakini wakienda sasa tunashirikiana. Tunachotaka sisi goli. Goli kweli. Huko Simba anacheza anajibweteka, wameridhika. Umeelewa? Hasa kama ile mara sita mfululizo. Hata kama wewe unaumwa. Umeelewa? Umeenda kwa daktari, ugonjwa ujulikani mwisho wa siku unakufa.
Ndio.
Wanatuumiza, tunanunua jezi, tunakuwa kuangalia timu yetu na Yesu kuongeza leo, Mungu atatujalia, tutashinda. Lakini angalia tutalikuwa watamlaumu kocha, watalaumu wenyewe. Simba wachezaji hawajitumi.
Hiyo ni wachezaji kujituma.
Hawajitumi. Wewe nafasi tatu unakosa. Nafasi tatu unakosa. Angalia Yanga moja tu wamepata. Nafasi tatu unakosa. Yanga nafasi moja, kaunta tatu, moja, mbili, tatu, kitu. Tunabaki tunalia. Au ndio wewe sijui nini, sisi wenyewe wanajiraki sana. Cheko sijui. Mimi nachoomba hapo chini wachezaji wetu wajue wamekosea wapi. Mbona kimataifa tunacheza vizuri? Mbona kimataifa tunacheza vizuri? Tunajituma. Tunawakosea ngapi? Tunashinda kiwanjani. Mbona kimataifa tunacheza vizuri? Kwa nini ndani tunacheza ovyo?
Labda au una neno gani la kuambia au una neno gani la kulisi timu yako?
Tunaona nawaambia wakija kwenye mpira wasiwe na mawimbi, waseme yetu tunacheza mpira, tucheze mpira tufurahi. Umeelewa? Lakini sio wanapokuja ni michenga mingi ndio mwisho wa siku tunalia kama hivyo, tunaondoka nyumbani na machozi. Wenzetu Yanga na furahi, tukaenda kwenye mabasi patikana wala nini. Leo 40 wangapi? Hasa kama wewe 10.
Lazima.
Kila siku tunafunga sisi tu.
Sasa kama ni timu ambayo inakutia maumivu kila siku, kwa nini unaendelea kubaki kwenye timu yako?
Kwa sababu naipenda, ndio maana nabaki na leo. Na kwa sababu naipenda, naumia, nachoka kwa maji, naipenda.
Okay, sawa, asante.
Na timu ambayo ni Yanga. Tunapoteza mechi na timu Yanga ambapo tumefunga goli, goli lenyewe ni la offside. Umeona? Kwa hiyo swala la waamuzi yani liangaliwe sana kwa sababu tunahujumiwa. Ndio maana ukiangalia Simba ndani huku tukicheza mpira kwa ndani huku hatufanyi vizuri. Tukienda nje kwa tunafanya vizuri. Kwa sababu kule wana mpira kwa haki. Huku ndani waamuzi wanachezesha mpira aliyakuwa wana nini tuseme mindset yao moja kwa moja wana timu yao moja kwa moja kwamba tunataka Yanga ishinde, tunataka Yanga ishinde. Unaona, umeona leo goli la offside, waamuzi wote wanakimbilia kati kuweka mpira kati na goli la offside. Mpaka golikipa anaenda kumwambia pale, kwa hujaona kama alikuwa akazidi? Alafu anapiga kadi ya njano. Kwa hiyo yani ifikia hatua kwamba yani bodi ya ligi na TFF kwa ujumla iliangalie hili swala, kama ni VAR tuweke, kwani VAR kitu gani? Au basi kama ni waamuzi, waamuzi wote hapa ndani, kila mwamuzi ukimgusa ana timu yake. Umeona? Ukimkuta mwamuzi unakuta ni Simba au Yanga. Kwa nini wasio waamuzi waanze kama ile mechi iliyopita? Kwa hiyo hili swala la waamuzi jamani liangaliwe sana. Tunahujumiwa na tunaumia kila siku kwa kitu ambacho sisi hatuhusiki nacho. Kwa sababu sisi kwa timu yetu ni uhakika kwamba leo tungeshinda. Wewe angalia mpira tuliocheza. Mpira tumecheza vizuri sana, lakini kwa nini tusipate matokeo? Kwa ajili ya waamuzi. Kwa nini swala hili naomba hadi kwa kweli TFF waliangalie na watuangalie sisi kwamba na sisi tunahitaji kushinda, tunahitaji kushinda dabi, tunahitaji makombe na tunahitaji kufanya vizuri.
Na umefungwa mara sita mfululizo.
Ndio.
Sasa mara sita mfululizo ni kosa la uamuzi.
Nakwambia hivi, figisu ni nyingi, figisu ni nyingi katika ligi yetu. Angalia hata mechi zilizopita. Kuna mechi hapa tulicheza, Kibu Denis penalti karibia tatu, zaidi ya tatu niseme. Zaidi ya tatu Kibu Denis anacheza kwenye penalti area, lakini haziweki. Maana yake nini? Maana yake nini? Sio hiyo tu. Mechi nyingi yani ni tabia idadi ya mechi ambazo Yanga ameshinda kwa figisu ya walimu. Wewe jana mpaka Kayoko hapo juzi kwa kusimamisha kwa ajili ya adabu. Dabi imefanya mpaka Kayoko kusimamisha. Sasa kwa nini wasiangalie swala la waamuzi wakairekebisha ligi tena kwa halali? Kwa hiyo ligi penyewe Yanga wenyewe msimu umeisha wamefunga mpaka magoli ya mkono. Marefari wanaangalia tu. Sasa maana yake nini?
Wewe lawama zako unamtupia nani?
Waamuzi na bodi ya ligi wote kwa ujumla waliangalia hili swala, walikuwa wanaambia wataleta VAR, VAR, lakini kwa nini VAR isiwepo? Kwa nini VAR isiwepo? Kwa sababu wanajua madudu ambayo wanafanywa na waamuzi, madudu yale itakapokuwa VAR itakuwa inaleta mambo, yaani itakuwa inaaibisha.
Unaona? Kwa hiyo yaani ni sawa, mimi naomba iangalie sana, tunaumia kwa kweli, tunaumia. Wa kuambia bodi ya ligi na waamuzi. Ndio. Waamuzi kwanza, mimi nawaambia wewe kama ni mwamuzi, chezesha mpira kwa haki. Ukicheza mpira kwa haki, hata huko kimataifa utaonekana na CAF atakuona kwamba wewe ni mwamuzi mzuri. Kama ni hela basi tutapata tu. Kwa ni hela ambayo kupata kwenye mechi moja ile alabu. Kwa mnyonge Simba tu ndio tegemea kupata hela. Yaani kwa kweli naona sana. Asante sana.
Sisi tunachoenda kushindwa ni kwenye pitch. Kwenye pitch wenzetu wanakuwa wako vizuri kwenye matukio ya mwisho, kwenye finishing. Sisi bado kwenye eneo la striking bado hatujakaa vizuri, lakini ninaamini kwa kikosi ambacho kimesajiliwa msimu huu kikipata muunganiko sahihi na kocha akitulia, naamini tunaenda kufanya
Usajili wake bajeti yake ni shilingi ngapi? Niambiwe bilioni 400. Na maana pale kuna wachezaji ambao wako quality kabisa pale ambao hawezi wakacheza na Simba. Simba bana wajitafute, bado hawajajipata. Mara sita sasa hivi wanafungwa.
Mmefunga mara sita mfululizo. Fikiria labda nyie mko bora kwa upande gani?
Mabeki wanakaa, Mateka nayo wako fresh. Unajua Mateka tunayo, mabeki tunayo, viungo tunayo. Ndio maana tunaweza kuwafunga wale. Wale bado sana.
Kaka, habari yako? Fresh kwema. Mbona kinyonge sana?
Kinyonge kwa sababu matokeo hayajawa upande wetu, ndio kupoteza. Lakini ninachopenda kusema kiukweli timu tunayo. Ndio zetu wamepata nafasi moja wametumia, japokuwa hawajacheza mpira wote mkubwa. Ukiangalia kipindi cha kwanza kilikuwa cha kwetu, sema ndio hivyo, wachezaji wetu walikuwa hawajatulia wakati wa kumalizia katika nafasi.
Mmefungwa mara sita mfululizo. Unafikiri labda changamoto inakuwa ipo kwa upande gani?
Mimi naweza nikasema changamoto ya toka ya wachezaji. Kila mwaka tunasajili wachezaji wengi ambao bado wanakuwa kwenye mfumo, hawajakaa, wengine wanakuwa wameingia kwenye mfumo, lakini nina imani kwa mwaka huu hii itakuwa game ya mwisho kupoteza.
Lakini nakumbuka pia hata game ya mwisho kufungwa tumezungumza hivyo hivyo kwamba hiyo itakuwa game ya mwisho kupoteza.
Ni kweli kwenye mpira matokeo yanategemea na mechi. Matokeo ni matatu: kufungwa, kupoteza.